إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tunaendelea na mihadhara yetu katika daura hii ambayo tulianza katika siku ya Jumamosi na tukiwa tupo ukingoni na kuimalizia insha Allahu taala katika usiku huu wa leo. Na mbele yetu kuna risala inayosema dharuratu fahmi alkitabi was sunna ala fahmi as-salaf as-salih Sheikh Ibrahim Al-Mazru'i hafidhahu Allah taala. Na leo tutaanza kwenye kichwa cha habari kinachosema nambari 6, aqwalu ulamai al-umma wa a'immatiha, kauli za maimamu wa umma huu, za maulama na maimamu wa umma huu, wakielezea kuhusiana na kushikamana na njia ya wema waliotangulia. Kauli za maulama na maimamu wa umma huu wakihimiza watu kushikamana na njia ya wema waliotangulia. Akaanza kusema hafidhahullahu ta'ala, inna min shi'ari ahli sunnati, hakika miongoni mwa alama za ahli sunna. Inna min shi'ari ahli sunnati, hakika miongoni mwa alama za ahli sunna, bayana idhami manzilati sahaba, ni kubainisha cheo, nafasi ya masahaba, ukubwa wa nafasi ya masahaba. Miongoni mwa alama za ahli sunna ni kubainisha cheo, ukubwa wa cheo cha masahaba au ukubwa wa nafasi waliokuwa nayo masahaba. Wasalafi salih indahum, na wema waliotangulia mbele zao. Hizi ni alama katika alama za ahli sunna. Kwa hiyo alama za watu wa bid'a ni kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta saru yadhkuruna dhalika min jumlati aqaidihim, mpaka wamekuwa wanalitaja hilo ni miongoni mwa itikadi zao. Ahli sunna mpaka wanataja miongoni mwa itikadi ni kuwasema vizuri, kufuata, kushikamana na mwenendo wa masahaba. Na alama ni maneno ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharhu Usuli Sunna ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, akisherehesha misingi ya ahli sunna, akasema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamassuku ni kushikamana bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa misingi ya sunna, sunna hapo kwa maana ya mfumo ule wa dini, ili mtu isalimike dini yake katika mfumo wake wa kuabudu, basi ashikamane na yale waliokuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwaiga wao, wa tarkul bid'i, na kuacha uzushi. Kwa hiyo akataja Suala la kushikamana na yale waliokuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na yeye pia akihimiza njia ya kukamatana na masahaba wa Mtume namna walivyokuwa, na je, sisi watu waliokuja baadaye wanatakiwa wawe vipi? Akasema Ibn Mas'ud, man kana minkum mutaassiya, yeyote miongoni mwenu anayetaka kuiga. Man kana minkum mutaassiya, yeyote miongoni mwenu anayetaka kuiga katika huu Uislamu, anatafuta wa kumuiga nani katika hii dini? Falyataassa bi ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi na awaige masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama unatafuta mtu wa kumuiga dini yako ili isalimike kwenye umma huu, muige sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu akataja sababu, fa innahum, kwa sababu wao, kanu, walikuwa, abarra hadhihi al-ummati quluba, kwa sababu wao masahaba walikuwa ni watakasifu zaidi katika umma huu kwa nyoyo. Watu wote ukiwachukua katika umma huu waliotakasika zaidi nyoyo zao ni wao, walikuwa ni watakasifu zaidi wa umma huu kwa nyoyo. Yeye anawajua, maana yeye miongoni mwao ameishi, anazungumza kitu anachokijua. Wa a'maqaha ilma, na walikuwa ni wajuzi zaidi, waliozama zaidi kielimu. Masahaba walikuwa na ilmu, masahaba walikuwa na ilmu. Wewe imeshuka sura idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kuna masahaba walishajua kwamba mtume anakaribia kufa. Hivi hayo maneno yalivyokaa tu hivi, wao wamejua hivyo, na ni kweli, na ni kweli, lakini wao walijua hivyo. Hayo maneno hivyo yalivyokaa hivyo, kuna masaa wameenda kujifungia hapo, mtume karibuni atakufa. Hiyo ni ilmu walikuwa nayo. Na katika sehemu mbalimbali ukipiga mifano utaona istidlal wa istinbatat wakizotoa masahaba katika Qur'an. Wa aqallaha takallufan, na walikuwa wao ni wachache mno kwa kujikalifisha, sio watu wa kujikalifisha katika mambo ya dini. Wa aqwamaha hadiyan, na wamenyooka zaidi kwenye uongofu, sio wababaishaji katika mambo ya dini. Aqwamaha hadiya, katika umma huu watu walionyooka zaidi kwenye uongofu wa kweli, watu wenye kuthibiti. Mtu analetwa kwenye salatu isha amebebwa na mwenzie, watu wawili, mmoja amemchukua huku mmoja huku, ahudhurie swala ya jamaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isha. Leo mtu anaishi chini ya msikiti, inawezekana swala achilia kwamba akose jamaa, haswali, na Muislamu hana neno mwenyewe, lakini mtu analetwa kwa sababu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau watu wangelijua thawabu zinazopatikana katika swala ya Isha, salatul fajri, safu ya kwanza, kuadhini, lau wangelijua watu thawabu zinazopatikana katika salatul Isha, salatul fajri, la atauhuma walau habwan, wangeziendea taka kutambaa mtu anakwenda awahi kuswali jamaa. Na hizo ni swala ngumu kwa wanafiki. Wanafiki wenyewe wakawa wanajitahidi wawahi ili wasijulikane. Wale wenye huu unafiki wenyewe pia walikuwa wanawahi hivyo. Ndio maana Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala anasema anashangaa Kwa mtu ambaye anajinasibu kwamba yeye anafuata manhaji ya salafi alafu inampita swala ya alfajiri kwa jamaa hawahi, lakini anafuata njia ya salafi na yeye pia ni aibu Muislamu, aibu. Swala ya jamaa kupita aibu. Wapo katika miji hii hii adhana mnazisikia, kufunga biashara mkanyenyuka mkajiandaa mkasali jamaa, hizo ni alama kwamba wewe ni katika watu unaofuata mwenendo wa watu wema waliotangulia. Kwa hiyo aqwamuha hadiyan wa ahsanaha hala, na ndio walikuwa na wazuri zaidi kwa hali, walikuwa na hali nzuri katika dini yao, salama walionayo. Qauman, walikuwa ni watu ambao ikhtarahumullahu, amewachagua wao Allah Taala aliyakuwa ametukuka, lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah amewachagua wawe marafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchagulia marafiki. Kuna watu wakaitwa masahaba, wale ni marafiki zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'rifu lahum fadlahum, tambueni kwao fadhila zao. Wattabi'uhum fi atharihim, na wafuateni katika athari zao, matendo walioyafanya, maneno walioyasema. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa sababu wao walikuwa juu ya muongozo ulionyooka. Maneno yao, vitendo vyao vishikeni masahaba as-salaf, wanafunzi wao, wanafunzi wa wanafunzi wao, kwa sababu walikuwa katika muongozo mzuri umenyooka sawa sawa, haujaingiliwa Uislamu wao na utata wowote. Hakukuwa na mashehe wawili wakati wa Mtume, wala kuna mamufti wawili wala makadhi wawili, mmoja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndilo ndilo, silo silo, ndio Uislamu. Akisema hivi ndio Uislamu, hivi sivyo Uislamu. Hakuna tukamuuliza shehe mwingine labda ana rai nyingine. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wapo katika muongozo ulionyooka. Mtu anakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li qawlan, niambie mimi neno ambalo sitomuuliza mtu yoyote baada yako. Angalia maneno mtu anavyouliza, hilo swali lenyewe lilivyo. Niambie maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam sitomuuliza tena mtu baada yako. Mtu huyo amepewa akiba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana alipotoa mawaidha Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa makali, wakasema mbona kama mawaidha hayo unatuaga? Sasa kama ni hivyo, au sina tuusie, uendapo utakufa wewe, sisi katika hii dunia ili tusalimike na dini yetu, tukifa Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu, atupe pepo, tuweje? Ndio akaambia yale maneno tuliyosoma jana, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, alafu waman yaish minkum fasara ikhtilafan kathira. Anawahusia kama vile atakufa baada ya hapo. Maneno ya mwisho ya akiba ni haya, ikiwa atakufa. Mambo ya uzushi, bakini katika Uislamu na Uislamu wangu mliouona hivi na makhalifa wangu. Maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maneno haya ni kama vile mtu anahusia. Kwa hiyo walikuwa katika mwongozo ulionyooka. Qala Hudhaifa ibn al-Yaman, amesema Hudhaifa ibn al-Yaman mtunza siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, ittaqullaha ya ma'shara al-qurra, muogopeni Allah enyi kundi la wasomaji wa Qur'ani, wa khudhu tariqa man kana qablakum, na ishikeni njia ya waliokuwa kabla yenu. Muogopeni Allah na fuateni njia, ishikeni njia ya waliokuwa kabla yenu. Fala amri, neno hili lilivyo kwamba na hapa kwa umri wangu, lakini baadaye ni matumizi tu Waarabu wanatumia, halipo katika maana ya kiapo cha yani sahihi, kwa sababu mtu hawezi kuwa pana umri. La amri, na wengine wanasema si kiapo, si kiapo, neno tunapita la Kiarabu kama kutilia mkazo jambo tu. La in ittaba'tumuhu, lau mkifuata njia hiyo ya hao waliokuwa kabla yenu. La in ittaba'tumuhu, lau mkifuata njia hiyo ya hao waliokuwa kabla yenu, Laqad sabaqtum sabqan ba'ida, mtakuwa mmetangulia kutangulia kwa mbali, mtawapita watu wengi. Mkiishika njia ya masahaba mtawazidi watu wengi sana kupatia katika dini. Wala in taraktumuhu yaminan wa shimala, na lau kama mkiiacha njia hiyo mkaenda kushoto na kulia, mkaenda kulia na kushoto, laqad dalaltum dalalan ba'ida, kwa hakika mtakuwa mmepotea upotevu wa mbali. Hao waliokuwa kabla yenu njia yao mkiiacha, nyinyi mtakuwa mmepotea, na mkiishika mtawashinda watu wengi. Shubuhati nyingi, wallahi, kwa hali tulizonazo, njia ya masahaba inaweza ikakuepusha na shubuhati nyingi, mambo mengi ya utata watu wanaotia katika dini. Ukiyatia kwenye mizani ya salaf inakutosheleza kuepuka na mambo mengi katika mabalaa, mabalaa ambayo bila mtu kupewa taufiki ya njia ya salaf huwezi kusalimika. Mimi ninapiga mfano hapa, ninauliza siku zote kwamba mwaonaje bila hii ad-da'wa salafia Allah kutuletea ikawa kheri, ikalinganiwa tukaisikia, tungeshindikana vipi na sisi kuwa miongoni mwa khawarij? Ingeshindikana vipi? Na wapo miongoni mwetu watu walioweka vibubu wakachanga pesa kwa ajili ya kwenda Somalia, waliohifadhi surati al-Anfal na surati at-Tauba na tafsiri yake ya Kiswahili ili uende. Yametokea hayo. Ad-da'wa salafia si imekuja kuwatia watu uoga, imekuja kuwaelekeza, na asiyeelewa leo ataelewa kesho. Watu wengi wamerudi nyuma, watu wengi wamerudi nyuma, bali wengine walikuwa na azma ya kufanya matukio ya kuwaua watu kabisa. Mtu anakuja kusema mwenyewe kwamba mimi katika watu niliazimia, lakini sasa hivi mtu naomba samahani, nimerudi jambo hili kadha wa kadha. Kwa nini mtu huyo? Kwa sababu mtu tayari ana inhiraf, moyo wake ushapondoka, atamkufurisha huyu. Alafu zilitoka fatwa ni halali mali za watu kuchukuliwa kwa sababu wao wanaishi katika dola ya kafiri, wameridhia. Kuna watu vijana wa kikhawarij wameiba vitu vya watu, pikipiki za watu, baskeli, kwa sababu wameshawakufurisha, wanaishi katika serikali ya Tanzania. Humu humu yamefanyika, na kuelezeni hayo. Ad-dawa salafia, mwenendo wa maswahaba, mkiushika huu mtatangulia, mtawazidi watu wengi, lakini mkiona kwamba njia hii sio, basi mtapotea upotevu wa mbali kabisa. Lakini hayo yamefanywa na watu, wapo Allah, watu wamepata ufiki, wapo katika dawa, lakini wamefanya matukio hayo, na wapo watu wengine bado wapo katika mambo yao, isipokuwa tu ile pembe imekatwa, lakini ile itikadi wanayo, lakini wanayo wenyewe majumbani mwao. Lakini hii dawa ndio uamuzi na ndio kipambanuzi kitachoonyesha ipi sawa na ipi si sawa. Kadhalik qala Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa makhalifa waliokuwa wema, anasema Umar ibn Abd al-Aziz, kitukuu cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatul amri min ba'dihi sunana, Mtume sallallahu alayhi wasallam na viongozi waliokuja baada yake wameweka mienendo, wameweka mifumo, sunana. Mtume na ulatul amri, wale viongozi wasimamizi wa jambo la dini waliokuja baada yake, sannu sunana, wameweka miongozo na mifumo. Al-akhdhu biha, kuishika mifumo hiyo, kuifanyia kazi miongozo hiyo, ittiba'u likitabillahi ta'ala, ni kukifuata kitabu cha Allah ta'ala. Unaposhika sunna za makhalifa, maana yake unafanyia kazi kitabu cha Allah. Laisa li ahadin min alkhalqi taghyiruha, haifai kwa mtu yoyote kuigeuza mifumo iliyokuwa na mtume na makhalifa baada yake, wala tabdiluha, wala kuibadilisha. Man ihtada biha fahuwa muhtadin, mwenye kuongoka kwa misingi hiyo, mwenye kuongoza kwa misingi hiyo, fahuwa muhtadin, basi huyo ameongoka. Mwenye kutafuta uongofu kwa misingi hiyo, huyo ameongoka.
Waman istansara biha fahuwa mansurun, na mwenye kutaka kunusuriwa kwa misingi hiyo basi huyo atapata nusra, atanusuriwa. Anayetaka nusra kwa njia ya masahaba atanusuriwa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Waman tarakaha, na mwenye kuacha miongozo hiyo, ittaba ghaira sabili almu'minin, atakuwa amefuata isiyokuwa njia ya waumini. Ukiacha miongozo ya mtume na miongozo ya makhalifa, wewe umepondoka katika Uislamu. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah atamuelekeza huko alikoelekea. Wa aslahu jahannam, na atamuingiza katika jahannam. Wasaat masira, na hayo ndiyo marejeo mabaya kabisa, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Hayo ni maneno ya nani? Umar bin Abdul Aziz, kwa sababu alikuwa katika njia ya nani? Ya as-salaf. Angalia maneno anayoyazungumza, maneno ameyataja al-Imam al-Ajurri katika kitabu Ash-Sharia, Ibn Abdul Barri katika Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadli. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, kana Malik ibn Anas, alikuwa al-Imam Malik ibn Anas wa ghayruhu min al-a'imma, na maimamu wengine, yastahsinunahu, wanayaona ni mazuri maneno hayo, wayuhadithuna bihi daima, na wanayasimulia daima, wanayasimulia simulia maneno haya ya Umar ibn Abdul Aziz, ay bikalami Umar al-mutaqaddim. Walikuwa wanapenda sana kuyanukuu maneno haya yaliyotangulia, kwa sababu Umar ibn Abdul Aziz ameweka msingi katika nini? Katika suala la kufuata mwenendo wa as-salaf. Qala al-Imam al-Auza'i rahimahullah, isbir nafsaka ala sunna. Maneno haya ni maarufu kwenu. Al-Imam al-Auza'i anasema isubirishe nafsi yako juu ya sunna. Waqif haythu waqafa al-qaum, na simama waliposimama watu, walipoishia masahaba, na wewe ishia hapo hapo katika dini yako. Wasluk sabila salafika salih, nafuata njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu, kwa sababu hali na shani, yasauka, yatakutosha wewe katika dini, ma wasi'ahum, yale yaliyowatosha wao, vile walivyotekeleza katika dini mpaka Allah akawaridhia, wakafa wameridhiwa, na wewe ukitosheka na yale pia utaridhiwa. Yatakutosha wewe katika dini yaliyowatosha wao. Waqul bima qalu, nasema kwa yale walioyasema, yale waliosema wao maneno yao, na wewe sema kama hayo, au sema kwa vile walivyosema. Wakuffa amma kafu, najizuie kwa yale waliojizuia wao, lililoachwa na wewe liache, na hakuna taklifu katika dini. Watu ukiwaambia maswahaba hili hawakufanya, basi kesi imeisha, hawakufanya ndio basi. Hili hawakufanya hili, jizuie walijizuie nao. Walau kana hadha khaira, na lau ingelikuwa hilo ni khairi, ma khussistum bihi, msingehusishwa nalo nyinyi, duna aslafikum, bila salafi wenu. Yani kama ingelikuwa kuna jambo la khairi katika hii dini, msingefahamishwa nyinyi mkalijua, alafu wale hawakulijua. Hii ni maana kwamba masahaba wamekufa dini yote wanaijua. Tunaelewana sio? Naam. Kwani kuna mtu anashaka kuna kitu katika dini hakukijua? Kama kipi wewe unajua mfano? Yaani nyinyi tunauliza kweli kweli humu msikitini, labda nyinyi mnajua kwamba kuna jambo fulani la dini hilo mtu akifanya anapata thawabu, alafu masahaba hawakulijua. Kama lipi mnavyojua nyinyi? Kama lipi? Na ukilipata halimo katika dini. Wewe ukilipata halimo, kile tulilipata basi hilo halimo. Lililokuwemo walilifanya. Ndio maana kuna watu katika salaf wanasema amemuiga mtume katika sunna, isipokuwa kutufu na ngamia ndo alishindwa, kwa sababu wakati wake walikuwa ni watu wengi, lakini mengine alikuwa amefanya. Al-Imam Ahmad rahimahullah, mtu anamuiga mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume alimuita mtu kumfanyia hijama, kumfanyia kupiga chuku, akamlipa dinari moja. Na Imam Ahmad pia alimuita mtu akamfanyia hijama akamlipa dinari moja, kumuigia mtume sallallahu alaihi wasallam. Muonaji watu kama hao katika dini?
Alafu liwe jambo kubwa linafanyika hadharani, watu wanakesha, hawakulijua mpaka wamekufa. Yani watu wa namna hiyo, namna walivyokuwa watu katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile walivyokuwa katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba walikuwa wanapenda kula baadhi ya vyakula kwa sababu akimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda kula vyakula hivyo, na wao wakapenda kula. Angalia watu walivyokuwa katika kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wengine wanataka kufanya kejeli kwamba sunna, nyi sunna zote mmefanya. Mtume alikuwa nywele za kwapani anavuta, mbona nyinyi mwanyoa? Mbona mtume kiwembe? Anasema nini huyu? Alimamu Shafi rahimahullahu ta'ala alimtuma mtu wake kaninunulie kiwembe, akataka kunyoa nywele za wapi? Za kwenye makwapa. Akamwambia bwana, ninajua kwamba ni sunna, lakini nikizivuta ninaumia, ndio maana natumia kiwembe. Si masala ya kukhalifu kwamba mtu akifanya hivi basi fanya kadha, fanya kadha, ni usiku mnaswali. Sasa masala sio hivyo, sio masala ya kushindana. Anapokuwa huyu amezembea jambo la sunna, hujafunguliwa mlango wewe wa kufanya bid'a. Mwanaelewa sio? Yaani wewe unasema kwamba mbona nyinyi swali la juzuu moja? Amesema nani? Na sisi ndio tutafanya hivi. Hatushindane kwenye bid'a. Yaani kama unaitakidi langu bid'a, unatakiwa wewe usifanye, uliache, ndio unavyotakiwa. Sio kwamba unaenda kuzua lako ili tushindane tufanane. Si hivyo. Unatakiwa wewe unikemee mimi, alafu wewe uache, usifanye. Si kwamba kwa kuwa hivi na sisi tufanya hivi. Kwa hiyo kwa kuwa nyinyi mna juzuu moja na sisi twacheza pia, twenda mrama kwenye maulidi. Sio hivyo, hatushindani kwenye mambo hayo. Unatakiwa wewe unibainishie mimi ninapokosea wapi. Sio maana yake na mimi nipate mlango wa kufanya mengine tushindane kwamba wewe una hilo na mimi nina hili, ikawa tumetoka draw. Sio hivyo. Masala hayako hapo. Hilo pia tanabahu katika hilo. Watu wengine huzungumza hivyo kama sura vile kwamba tupo katika mechi sasa hamna aliyefungwa. Hapana. Si hivyo maana yake. Na wengine wakaleta mambo mengine ya kejeli na kwa si mambo ya kielimu. Mtu akazungumza katika ajibu, watu waweza kuzungumza kitu mtu cha ajabu na watu wote wakashangilia. Watu wote wakafanya nini? Wakashangilia. Wamenyamaza kimya. Wao wakashangaa kwa ilmu kweli inaelekeza hivyo. Na mtu mmoja katika hizi mawalid Kondoa kule mwaka jana, sio mwaka huu, amesimama asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufika Kondoa na akala ugali na akawaombea dua watu wa Kondoa maulidini. Alafu kwa mashekhe wamtulia kima wanacheka kwamba kweli Mtume hakutoka nje hata Maka na Madina, hakufika Iraki, hakufika Shamu, akienda kwa biashara. Aliyopata utume mtume hakutoka nje ya Maka na Madina katika da'wa yake, wakati yeye mwenyewe yuko Iraq. Hizo nchi zimekombolewa na masahaba. Ukitaka kwamba masahaba hata ukienda Pemba pia kuna sehemu pale walifika mtu yupi kwa historia ipi? Kilwa huko ukienda pia walifika kwa historia ipi? Aya, alifika kweli tujalie, ndio imekuwa nini? Ndio alifika. Sawa, ashafika. Kwa hiyo na kwa hiyo ndio nini amefika, sawa. Halafu ndio unakwenda pale unapiga picha kwamba hapa alifika mtu, halafu ndio nini mwisho? Kwani sisi tunachokitaka katika hii dini tulichoambiwa tukifuate ni nini? Sehemu alizofika mtume. Naam. Ndio hivyo tuambiwa tufuate hivyo. Manake mtu aweza kwenda umra au kwenda hija, sawa, akaona kwamba ibada yote anayoendea yeye anachotamani afike kwenye kaburi la mtume, alimo katika ibada. Masala ya kufanya ziara, ukitembelea basi ziara kweli utafanya ziara ni sawa, sunna, lakini inawezekana mtu kichwani mwake ile hija na umra anaona haitokamilika bila kufanya nini?
Kupita pale kuzuri. Sasa mafuhumu sahihi katika dini yapo katika kufuata njia ya as-salaf. Ukikhalifu utapata njia nyingi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafahamisha masahaba, wa anna hadha sirati mustaqiman, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni. Alichukua mti akachora njia moja, mstari mmoja hivi akapiga, alafu huku kushoto akachora mistari mingi na huku pembeni mistari mingi, katika tafsiri Ibn Kathiri hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama ule mstari wa kati, anatafsiri kwa vitendo mmoja tu, akasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, na msifuate njia nyingi. Kila njia ina shaitani anailingania, kila njia ana shaitani, kuna shaitani amesimama analingania. Nyifuateni hii moja tu. Fatafarraqa bikum an sabili, ikakutenganisheni ikakuepusheni na njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi njia nyingi mtaikosa hii. Wa in taraktumuhu wala in taraktumuhu yaminan wa shimala, ndio maneno yale aliyozungumza Hudhaifa ibn al-Yaman. Mkaenda kulia, mkaenda na kushoto. Hii njia moja, hii moja ni njia gani? Kwa kuwa masahaba tayari kuna njia na mfumo walikuwa nao wakafaulu. Tukisoma kwenye Qur'ani, radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Kwa kuwa hiyo njia ipo, kwa nini tupata tabu tusifuate ile njia ambayo watu wa mbele yetu washaokoka, si tuko huku nyuma yao? Wale wa mbele tuwaona wale washaokoka, si tuko huku. Kwa nini tuenda hizi njia nyingine za kulia na kushoto, tusifuate ile ile iliyookoka wenzetu? Tatizo liko wapi? Tayari kuna njia watu walishapita. Hata humu ukipita barabarani sehemu kama pana tope hivi, waangalia udereva unavyokuwa, unaangalia walipopita wenzio ni wapi, upande gani. Si sehemu pana dimbwi la maji, pana tope, hujui uko kupita kuja na gari yako, unaangalia tairi za wenzio zimepita wapi. Si madereva wanafanya hivyo? Maitikia kwa madereva au unanitikia mimi? Wale madereva wanasema angalia walikopita, kule ndo kunakopitika, kwa sababu ya athari za waliotangulia ndio waliokuonyesha upande wa kupita, utasalimika, hautozama. Sasa mbona mmeweza barabarani kwenye tope, mwashinda kwenye dini? Na dini pia wapo watu waliotangulia wakapita, angalieni walipita njia ipi, ili sasa wewe usije ukaenda huku kanasa na huku kana. Angalia walipopita wao wakaokoka, pitisha na wewe dini yako hapa. Hayo ndo maneno wanayozungumza ahlul ilmi wakitilia mkazo kuifuata njia hii. Qala Ibn Hazm rahimahullah, as-sahabatu kulluhum min ahli al-janna. Ibn Hazm anasema masahaba wote ni watu wa peponi, qat'an, kwa kukata kabisa, kauli ya kukata kabisa. Qala Allah ta'ala, kwa sababu Allah anasema wa kullan, na wote hao, kila mmoja katika hao waliosilimu mwanzo na wakatoa sadaka, na waliosilimu baada ya fathu ya Makka au sulhu ya Hudaybiyah na wakatoa sadaka, wote hao, aya ya 10 ya surati Al-Hadid, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, na wote hao Allah amewaahidi pepo. Wale masahaba waliopigana vita mwanzo wakatoa sadaka na wale waliosilimu baadaye, wote wameahidiwa pepo na Allah Ta'ala. Qala Abu Zur'at ar-Razi rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula, ukimuona mtu yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anamtukana mmoja katika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'lam annahu zindiqun, fahamu kwamba huyo ni mzandiki, huyo ni mzandiki, adui wa Uislamu. Fawaidu wa thamaratu fahmi alkitabi was sunna ala fahmi as-salaf as-salih, faida na matunda ya kukifahamu kitabu wa Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Kuna faida gani? Ya kwanza, at-tamassuku bi kitabillah wa sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa ijma'i salafi salih ma'sumun min at-tafarruqi, kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam Na ijma' ya salaf, makubaliano sawa, makubaliano ya wema waliotangulia, yale waliokubaliana nayo katika nini? Katika dini. Ma'sumun min at-tafarruqi, mambo hayo ni yenye kufanya nini? Yenye kukinga mifarakano, ni yenye kukinga mifarakano. Ma'sumun min at-tafarruqi, kushikamana na njia hiyo ni kukingwa na mifarakano, wa ikhtilafi walikhtilafi, na kufarikiana, kugombana, watadharubil uquli wal ahwa, na kutofautiana kwa rai na mitazamo, kutofautiana kwa rai na mitazamo. Mnapokaa mkawa marejeo yenu ni kwa salaf, mtaungana kauli zenu, mtakingwa na kutofautiana kwa rai zenu na migongano na mivutano, mkiwa mambo yenu mnarejesha kwenye njia ya nani? Ya salaf. Labda mtu atakakutia akili yake, labda mtu atumie akili yake, lakini kushikamana na njia hii kuna mambo mengi watu wananusurika nayo. Ndio ile juzi nikazungumza, mtu anaweza kusema mbona nyinyi mnasema wasalafi, mbona mna magomvi? Ndio nikasema magomvi mengine hayapo kwenye ule usalafi, yana mambo mengine. Mara watu wengine za kugombana, mkiwakalisha kikao mkagundua kwamba kumbe wakati huo walikuwa katika msikiti wakanyimana nyama ya mfungo tatu na ukuja mmoja alikuwa katibu hakupata, ugomvi wao wameuweka mpaka wamekuwa labda masalafi. Kuna watu walikopeshana pesa hawakulipana, kumbe wana vinyongo vyao wanavyo. Ilipokuja dawa salafia pia wamo. Sasa mkija kila mkizulisha kila kumbe wana mmoja alimkopa mwenzie hajamlipa. Kuna vitu vingine vya nje vipo vinachangia pia, na watu wana dhaifu, tuna dhaifu dini, ilmu, uchamungu, kuna mambo mengi, na shaitani pia yupo analeta taharishi baina yetu na kugonganisha, lakini ile njia ya salaf kushikamana nayo ni maasum. Ama mtu mmoja mmoja, wapo watu wana matatizo yao na makosa yao, na kuna wengine wana tabia zao kabla ya ida wa salafia walikuwa nazo na amehama nazo pia zile tabia. Wewe unamwona ndugu yako humjui, ukimkopesha hakulipi, kila mkiambiana maswali pamoja, wala ana habari, mwenye baridi kabisa pesa ya watu. Sasa uweze kusema kwamba kama usalafi wenyewe bora ni hame mbaki hivi mtu wa kawaida. Sio huyo, huyo amekosea. Lakini ile njia ya masahaba iko sahihi. Wao walikuwa wanalipana, masahaba kopeshana wanalipana. Huyu amekosea, wale as-salaf walikuwa wakopeshana wanalipana. Tuelewa sio? Wewe unataka ufuate wale, na huyu mnasihi ndugu yako alipe madeni ya watu. Sio kama ndo ashaharibu jengo lote la salafia. Hau salafi gani? Kule mkewe tumeona kwa mahakamani. Jamani, huko mahakamani ndio salafi peke yake, kwani hawezi mtahariri masufi hawendi? Huyo amekosea, mrekebisheni alipokosea. Msituhumu ile dawa yote na wale wanaofanya dawa kwamba wahuni wahuni. Usizungumze hivyo, usizungumze hivyo, utakosea, utaikosea dini. Neno hilo halitumiki, usiwaambie watu neno kama hilo halifai. Hakuna mafunzo kama hayo katika Uislamu. Watu wanaambiwa waambie wenzao misikitini, kwenye durusi, kwenye maneno kama hayo si mahala pake. Kuna maneno ya kutumia katika misikiti pia, kuna maneno yake ya kutumia ya kuonyesha kwamba wewe umekomaa na umeleleka kwenye elimu, na kuna maneno mengine ukitumia tu watu wajua kwamba hapa hakuna kitu, utapoteza muda. Kwa chunga lugha ya kuzungumza na watu katika durusi, sababu watu waliokaa pia wana akili, wakatenga muda kusikiliza maneno wajue dini yao. Sasa na wewe pia usiwaletee maneno ambayo hata wao wanayajua, wanaweza kukuambia, lakini wanachotaka kujua kwamba Allah amesema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini, masahaba wamesema nini, as-salaf wamesema nini, wanukulie watu dini namna hiyo. Kwa hiyo tusikosoe mwenendo na mfumo wa salaf kwa sababu ya tabia ya baadhi ya watu katika sisi. Sio maana yake hiyo, sio maana yake hiyo. Kwani watu si unaona huko nje mitangaa kwamba mama wa kambo ni mtu mbaya? Kwani mama wa kambo wote ni wabaya? Kuna watu wamekaa na mama zao wa kambo na wamefariki wazazi wao na wanao ni mama zao, yani wako hauwezi kujua kabisa kwamba mama yake wa kambo. Wameishi watu hivyo, lakini inaweza kuingia kwenye nafsi yako kwamba mama wa kambo hafai, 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 basi ikawa hivyo tu. Alafu kuna watoto wakawachukia tu wale mama, wala hawajafanya kitu, akachukia tu.
Mtu kwamba hapendi, yule si mama kambo yule, kufanya nini? Mama wa kambo, sema mke wa baba yako. Ukisema mama wa kambo pia maana yake baba yako unaenda kumuoa mpaka akawa mama na yule baba yako. Sasa uwezi, kuna lugha za kutumia. Neno limekwenda hivyo, limekuwa hivyo. Na leo ukitembea utasikia baadhi ya sehemu mbalimbali ukienda kwamba hamna kitu. Masalafi kuna mtu fulani amefanya hivi, kuna mtu fulani amefanya ni kweli. Hayo ni makosa ameyafanya yeye, lakini mfumo tunaolingania sisi unaotakiwa Waislamu waufuate umesalimika na hayo anayoyafanya yeye. Yeye ameharibu, anatakiwa arudi katika usawa. Na inawezekana mwingine katika mazungumzo yake, dawa anayoifanya, amezungumza maneno si sawa, mazingira aliyozungumzia pia amewatusi watu, hajaelewa ule mfumo ule haumtaki awe hivyo, anatakiwa arudi ndani ya mfumo huyo. Maneno aliyosema ametoka nje ya mfumo. Tunaelewana sio? Kwa hiyo ima katika da'wa yake mtu au muamala wake alionao, tunatakiwa sisi hii salafia itulee, imetukuta tupo, itulee, tuache tabia tulizonazo, atasfia watarbia, tufute yale tulionayo kabla ya hapo na tujenge upya yale yanayotakiwa na salafia. Hayo maneno mawili yakitumia sana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, at-tasfia wat-tarbia. Hauwezi kufanya tarbia, tasfia bado, ukataka kujilea ule usalafi na kulingania, na kati kuna mambo umetoka nayo hujayaondoa, yataleta tabu. Kwanza at-tasfia, lazima kuna mambo tuondokane nayo, kuna vikao tuviache, kuna marafiki lazima kwanza tuwaepuke, namna mweko wao walivyokaa watatuharibia. Ndio tasfia hiyo. Wewe mwenyewe jichunguze ulivyo. Lakini sasa utalingania kuna salafia, ukishuka pale unaonekana kwenye draft pale, umekula, umeoa, umetakata, lazima itaharibu. Watu wampita wamshangilia goli, na wewe pia umeinua mikono ufanye hivi maarufu. Dai itakuharibia, itaharibu hii njia. Njia itasalimika, lakini watu kuwaelekeza watu wa kawaida itakuwa ni ngumu, watakuwa hawaelewi, sababu wanaona wakishabikia na wewe umo, na wewe umo katika jambo fulani, watu wanafanya utapeli fulani, umekula na wewe hela ya utapeli, itatuhumiwa dawa bila sababu yoyote. Ikiwa Uislamu umekataza kuwaambia makafiri neno ambalo wao watarudisha neno baya zaidi, je, wewe mwenyewe ukifanya ubaya, watu wengine tutawaelekeza vipi? Watatuelewa vipi hii dawa? Watu wengine watavutika vipi? Mtu atatamani vipi mtoto wake asome madrasa yako, na wewe anakujua maneno yako unavyosema? Lakini ukileta athar, ikaonekana ile athari ya dini, tabia nzuri, watu wanaokuja kusoma, wanaosikiliza, bila shaka mtu ataona kwamba hata kijana wangu akisoma kwa namna hii, kweli hili ndio jambo la sawa sawa, kweli hapa mimi nisome, kweli hapa mimi nilete mke wangu asome, kwa sababu ya zile tabia na vile mlivyojiweka kujichunga na kuchukua tahadhari katika mambo mbalimbali ya dini. Kama mambo mengi yaliyotuhumiwa watu, pesa, mambo ya wanawake, mambo ya kadha, ni kumwomba Allah salama, lakini kuchukua tahadhari kwenye mambo yanayoonekana kwenye jamii yameharibu. Naelewana sio? Juzi tulikuwa kuna sehemu, tulikuwa na Sheikh Hamisi pale, kuna vijana wakawa wanazungumza maneno, sehemu tumekaa tu karibu mchenzani pale, wakazungumza maneno mabaya kabisa, mashehe katika misikiti wanawabaka watoto, wanawala vitu, na sisi tumekaa pale, wakazungumza maneno mengine mabaya, siwezi kuyazungumza hapa. Usione mashehe, usifanye, na sisi tumekaa pale pale. Sasa wamezungumza, mimi nikashindwa, kama mimi nimeshindwa haya maneno wanazungumza. Nikamwambia mnazungumza maneno ya sawa, lakini msiyazungumze kwa jumla, mtaukosea Uislamu. Sema usione mashehe, usione watu wanaswalisha, hao hao ndio wanafanya kadha wa kadha. Nikamwambia hapana, yule aliyeshikwa yule akatuhumiwa na akaonekana ndio yule, wewe unatakiwa uchukue tahadhari, lakini usichanganye watu wote, usifanye hivyo. Dini pia haikuruhusu kusema hivyo. Ni kweli mtihani umekumba katika madaris, hasa hata madaris za hao wenyewe pia kwenye mambo hayo, lakini kumuomba Allah salama, kwa sababu jambo ni kubwa kuliko tunavyofikiria, na kampeni ni kubwa zinazofanywa. Sasa leo mtoto wangu mimi au wako wewe au rafiki yako au dada yako hawezi kusalimika, lazima atakuwa anatuhusu. Yeyote atakayekuwa atakuwa anatuhusu.
Kwa hiyo mfano wa mambo kama hayo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba sasa mimi si swali tena, maimamu wenyewe kuna imamu amekamatwa analawiti watoto, mimi msikitini basi sasa. Sio hivyo. Sio hivyo. Tumeelewana? Alafu unasema misemo ya huko mtaani, samaki akioza mmoja wameoza wote. Sasa si samaki. Hiyo kafanya ukinunua kitoweo ukimpata mmoja ameoza tupa wote. Lakini suala la dini la maneno yake ya kuzungumzia dini. Sio mahali pake mfano huu. Naam. Kwa hiyo hizo ni katika faida. Lakini katika faida an-nadharu fi amali salafi, an-nadharu fi amali salafi, kuyazingatia matendo ya salafi, wa fahmihim lidalil, na ufahamu wao kwenye dalili. Kuyazingatia maneno ya salafi, matendo ya salafi na fahamu yao katika dalili, shahidun ala sihhati alistidlal, ni alama juu ya usahihi wa kutolea ushahidi dalili hiyo. Ngoja niseme alafu nisome maneno. Sisi tumemkuta kwamba maswahaba kuna kitu fulani katika aya wameifanyia kazi hivi. Tumeelewana? Au hadithi wameifanyia kazi hivi. Tayari tuna dalili na tuna namna ilivyofanyiwa kazi. Tunaelewana sisi? Sheikh anataka kusema ukiangalia matendo ya salafi waliofanyia kazi dalili fulani, hiyo ni alama kwamba dalili hiyo hivyo walivyofanyia wao ndio sahihi. Ukiwachunguza masahaba namna walivyoifanyia kazi hadithi fulani au aya fulani, huo ni ushahidi kwamba hivyo walivyoelewa wao ndio sahihi. Mnaelewa hivi nilivyozungumza, mnaelewa sio? Na ndio anachosema hapa kwamba an-nadharu fi amali salafi, kuyaangalia yale matendo ya salaf na kuyazingatia, wa fahmihim lidalil, na ufahamu wao kwenye dalili, shahidun, huo ni ushahidi au ni alama ala sihhati alistidlali wa musaddiqun lahu, hiyo ni alama ya usahihi wa kuitolea ushahidi dalili hiyo, na musaddiqun lahu, na lenye kusadikisha dalili hiyo. Hayo matendo yao ni yenye kuisadikisha dalili hiyo kwamba hiyo ni dalili sahihi na hivyo waliofanyia kazi wao ndio sahihi. Fa'amalu salafi lidalili, matendo ya salafi kwenye dalili fulani, yani salafi kuifanyia kazi dalili fulani, mukhallisun lahu, ni kwenye kuitakasa dalili hiyo, min shawaibil ihtimalati, ni kwenye kuitakasa dalili hiyo na shawaib alihtimalati. Maana yake nini? Maana nyingi, ni kwenye kuitakasa na maana nyingi. Unawezekana wewe ukaisoma aya ukafikiria labda ina maana hii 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 hii, lakini ukipata kwamba salafi walifanya hivi, ile amali ya salafi inaitakasa na hizi maana nyingine zote hizi ihtimalati. Ihtimali nini? Na ihtimali nini? Kudhania. Sawa. Kwa hiyo matendo ya salafi kwenye aya fulani inaitakasa ile dalili na dhana nyingi. Huwezi kudhania kwamba labda maana yake hii au hii, tayari ushapata salafi alivyofanya, utaishika maana ile. Kwa hiyo ni mukhallisul lahu, yale matendo ya salafi yanaitakasa dalili hiyo min shawaibil ihtimalati, na dhana nyingi. Warafi'u lilishkalati, warafi'u lilishkalati, na yale matendo ya salafi ni yenye kuondoa utata. Ishkali inaondoa. Ukipata kwamba salafi walielewa hivi, utata unakuondoka kwenye dalili ile. Qala ash-Shatibi rahimahullah, amesema al-Imam ash-Shatibi rahimahullah, yajibu ala kulli nadhirin fi dalil, inapasa juu ya kila mwenye kuifuatilia dalili fulani ash-shar'i, ya kisheria. Mtu wowote anayefanyia uchunguzi dalili fulani ya kisheria, anayefuatilia, je, aya hii ina maana gani? Je, hadithi hii ikoje hii? Basi inapasa kwa mtu huyo muraatu, kuzingatia ma fahima minhu alawwalun, vile walivyoifahamu dalili hiyo watu wa mwanzo. Wewe fanya bahthi mpaka mwisho, alafu waangalie watu wa mwanzo walielewaje. Je, bahthi yako na walivyoelewa wao vinaendana?
Ukiona ile bahthi yako inasema kitu kingine na as-salaf walielewa vingine, rudi kwao, bahthi yako umefeli. Haiwezekani aya ukaitafiti alafu wewe ukapata uelewa ambao wala haukuwepo huko mwanzo alafu ukampatia. Haiwezekani. Sio kwamba maana yake aya ya Qur'ani haiwezi kufanya kazi leo. Tunaelewana? Na inaweza kufanya kazi leo, lakini haina maana ili ifanye kazi leo watu wakhalifu ufahamu wa salafi. Sio maana yake hiyo. Kwamba eti ukisoma aya kwamba aya katika surati Tauba, aya sura ya 9, sawa, aya katika juzuu ya ngapi? Ya 11, aya 110, ndio ukasema kwamba utabiri wa yale ghorofa ile ya Marekani kwa sababu ilitokea mwezi wa 9 Septemba, alafu ilikuwa tarehe 11 na zile ghorofa 110, ndio hiyo aya ilishatajwa na Allah. Hapana bwana, si hivyo. Qur'ani haisomeki hivyo. Qur'ani haisomeki hivyo. Haisomeki hivyo. Wala haisomeki hivyo. Hata ikisadifu hivyo haisomeki kama hivyo. Haina maana kwamba jambo likitokea wakati huu ufahamu wa salaf hauwezi kufanya kazi, bado utatumika na aya itaka maana yake pale pale. Na ndio maana mpaka sasa tafsiri ya Ibn Kathir ukisoma ya Imam al-Qurtubi, Imam al-Tabari amefariki mwaka 310, lakini mpaka sasa ukisoma maneno yake yanakaa mahali pake na yakatufaa sisi katika zama zetu. Yaqul al-Imam ash-Shatibi rahimahullah, yajibu ala kulli nadhirin fi ad-dalil, inapasa kwa kila mwenye kuifuatilia dalili, mwenye kuichunguza dalili, nadhara fi, ameichunguza dalili ya kisheria, muraatu ma fahima minhu al-awwalun, kuchunga vile walivyoifahamu dalili hiyo watu wa mwanzo. Jitahidi ufuatilie, lakini uangalie wao walifahamu vipi. Wama kanu alayhi, na vile walivyokuwa juu yake, fil amali bihi, katika kuifanyia kazi. Fahuwa ahra bisawabi, hilo linapelekea zaidi kwenye kupatia. Fahuwa, yani kufanya hivyo, ahra bisawabi, kunapelekea zaidi kwenye kupatia. Wa aqwamu fil ilmi wal amal, na kunaongoza zaidi kwenye elimu na amal. Ukitaka kupatia zaidi, basi unaofuatilia aya au hadithi, basi waangalie watu waliotangulia pia walielewa vipi, kutakuongoza zaidi wewe kwenye kufanyia kazi dalili hiyo. Kadhalika katika faida za kushikamana na mwenendo wa salaf na njia yao, adamu alwuqu'i fil batil min alqawli wal amal, kutoingia katika kuzungumza maneno na vitendo vya batili. Maneno yako pia yatakuwa yana vipimo vyake, yana vipimo. Utachunga namna ya kuongea, utajichunga nukuu unazozifanya maneno yako, kwa sababu utakuwa yapo katika mfumo fulani na batili pia. Lianna kullama sakata anhu as-sahaba was-salaf, kwa sababu kila jambo ambalo wamelinyamazia masahaba na salaf, watakallama fihi al-khalaf, na wakazungumza waliokuja baadaye katika wanachuoni, kana sukutu fihi aula wa alyaqa, basi inakuwa kulinyamazia jambo hilo ndiyo bora. Kunyamazia jambo hilo, kutoliongelea ndiyo bora na ndiyo ina laiki zaidi kuliacha, ndiyo bora yani. Walam yati fihi al-khalafu, na hawakuleta katika jambo hilo wale khalaf waliokuja baadaye, illa bibatilin min alqawli wa zura, isipokuwa itakuwa ni kauli ya batil na ni uongo. Haiwezekani katika dini masahaba hawakufanya, hawakusema wala halijui, waliokuja baadaye wakalileta, basi itakuwa ni hiyo ni nini? Kauli ya batil na zur, wamezua tu. Wa min alfawaid, na miongoni mwa faida za kushikamana na njia ya salaf, hasmu maddati libtidai, kukata mzizi wa bid'a, kukata mzizi wa bid'a wa dhalali, na upotevu. Lianna ba'd alfiraqi, kwa sababu baadhi ya makundi ad-dalal ya upotevu, yuharrifu an-nususa, mtu anapotosha maandiko ya kisheria, linusrati madhhabihi, ili kunusuru madhehebu yake, wa taayidi bid'atihi, na Na kutia nguvu, kuunga mkono bid'a yake. Kuna watu wanazisoma baadhi ya aya na hadithi, lakini anataka aunge, atie mkono ile tarika yake, ile aya anaifasiri vile inavyotaka yeye, tarika yake. Kwa hiyo mtu atasema kwamba wala dhikrullahi akbar, na dhikri ya Allah ndiyo kubwa zaidi, anakusudia kule kudhikiri ndio bora kuliko kuswali, kuliko chochote. Sasa ile aya ameitumia, anatilia mkazo kwenye kundi lake, lakini si kweli, aya haina maana hiyo. Sawa. Sasa tutazuia vipi hili? Ndio anasema wafahamu salafi salih, na ufahamu wa wema waliotangulia, lihadhihi nususi, kwa maandiko hayo, huwa alfaisalu, ndiyo muamuzi atakayetuamulia. Ufahamu wa as-salaf itakuwa ndiyo nini? Ndiyo muamuzi, muamuzi wa kukata shauri huyo. Wa huwa alhaqu, na hiyo ndiyo haki. Kwa hiyo sitaangalia wewe unasema maana wala dhikrullahi akbar ni kukudhikiri, tuangalie as-salafu walielewaje. Ndio tunapokatia mzozo wetu hapo, na wao walielewa kama wewe, tupekua turudi, tukiangalia si hivyo, sema tushakata mzozo, wewe ndio mpotea. Umefahamiana sio? Tufahamiana katika mfungo tatu. Mfungo tatu, zamani watu walikuwa wanapika wali wanaleta misikitini, wanatiwa asali, sukari, mara nyingine ilikuwa hivyo. Sawa shekhe? Na unaitwaje wali ule? Unaitwaje wali ule? Watu wa pwani hii kusini, Kilwa, Lindi, ukienda huko wanaita wali wa malimati, unaitwa hivyo. Sahani moja tu mnagombaniana, mpiga na kibiru watoto, unaweza hata tonge moja usipate na wali huko chini. Kwa kule Jumaa nyuma kule msikitini, nikamsikia khatibu mmoja anatoa hutuba akasema, alhajju ashhurun ma'lumat, mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa kupika malimati. Kwa hiyo hatuwezi kuwakosoa wanaopika ule wali kwa sababu wana aya, wana ushahidi. Mimi nipo kwenye Jumaa mwaka 2010 nakumbuka hivyo. Alivyomaliza kutoa hutuba nikaomba nafasi, nikasimama, nikasema huenda khatibu ameteleza, lakini tafsiri Ibn Kathiri, maneno ya Ibn Abbas, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Hiyo maalumati hiyo maana yake maalum, ambayo ni Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja. Hiyo malimati ni bid'a, hakuna, hawana aya wala hawana chochote wala gazeti lijawahi kutoa kwamba ni sunna, ni uzushi tu. Ametumia nini? Naam, ate tutatulia ugomvi wetu baina ya maneno yangu mimi na yule nani? Kauli salaf. Kwa tafsiri Ibn Kathiri, tuma maneno ya Ibn Abbas. Ibn Abbas ni sahaba, ameombewa dua na Mtume. Wewe hiyo tafsiri yako imeombewa dua na nani? Kwa hiyo hii maneno ya salafi imetutatulia mzozo kwamba kumbe hapa sio hii tena. Tuelewana sasa? Kuna bwana mmoja aliwahi kuja msikitini akaomba kutoa hutuba miaka hiyo, anatoka hapo Unguja. Mimi namjua yeye, sawa, mimi namfahamu yeye. Aliumwa akatibiwa tibiwa, baadaye naye akawa mganga, naye anatibu watu, maana anazijua dawa nyingi. Akaomba hutuba, nikamwambia hapana. Akaniambia baada ya Ijumaa nitazungumza mimi. Nikamwambia mimi nitakupa nafasi uzungumze, lakini nitapoona umekosea, kwa sababu ukizungumza watu wanakusikia, tutarekebishana hapa hapa mbele, hakuna neno. Akaanza kuzungumza tiba na hivi na hivi na hivi na hivi. Akafika mahali akasema, ukisoma Alam Tara mara 11 mwizi haingii ndani. Hapo tukasimamishana. Baada ya Ijumaa nikamwambia ehe, mara 11, je nikisoma mara 7? Nikasema kama hivyo. Akasema inategemea wewe tutazosoma. Ah, wewe mbona umechagua 11? Kumbe hata 7 inawezekana, hata 6 inawezekana. Mbona wewe umechagua 11? Kwa sababu sheria ya Uislamu, idadi ya kusoma kitu kama adhkari au ayat, ukifunga idadi fulani sheria ikwambie. Sio kama unajiamulia tu Tusomeni Alam Nashraha 7. Kwa nini ziwe 7 tukisoma 5? Imekuwaje ziwe 7? Imekuja maandiko au umechagua wewe? Mwisho akasema yule bwana, mimi najua watu wakisoma wawabishi. Ndio maana ya kusoma. Sasa utakubali vipi kiuzembe namna hiyo kwamba mtu uje tu useme kwamba mwizi haingii, ukisoma mara 11 mwizi haingii? Hakuna maneno kama hayo katika Uislamu. Hakuna maneno hayo katika Uislamu. Nikamwambia mimi ukinidai ukihamia kwenye nyumba usome surati al-Baqara nakuletea hadithi, na wewe niletee hadithi na ushahidi kwamba kusoma Alam Tara mara 11 mwizi haingii hapa hapa mbele ya watu. Kama huna, hawa watu maneno hayo wasiyachukue. Na nilikwambia mwanzo, ndio tutapozuia hawa wazungumzaji wapotoshaji mbele huku wakisimama. Sio mtu anakuja hapa utlubul ilma walau bisin, tafuta elimu hata kama China, alafu anasherehesha. Unajua kwa nini maswahaba aliambiwa ende China? Sababu kuna karate. Kwani maswahaba wakipigana kwa karate wakati huo? Wewe mwenyewe umezungumza hadithi ya urongo alafu unaisherehesha. Haisherehesheki, haikubali kabisa. Haikubali. Mtume asema maneno hayo. Alafu unaisherehesha, unaharibu katika Uislamu, unaharibu. Sasa hawa watanyamaza hawa ikiwa njia ya salaf nyinyi watu mnaijua. Iko wazi kwenu. Kama hamujui, mtasifu, mtabeba, mtaenda kuwasimulia watu wengine kwamba uko msikitini si mchezo, anaongea huyo, kumbe ushadanganywa. Tubakini katika huu mfumo, tuilinde dini yetu. Wazungumzaji wa rongo na wapotoshaji na wakutaka michango na pesa ya kula watakosekana, sababu anajua akiongea ataulizwa, ehe, una ushahidi? Na wao wenyewe wasema hivyo kwamba katika alama za mawahabi ukiongea kitu hakuna ushahidi, ndio katika alama zao. Yaani kweli kama huo ni uwahabi ndio huo, sisi tutakuwa tumo. Lakini kwenye dini usimame tu hapa, mimi sikusoma wala sijui kitu, lakini naona nikwambie maneno mawili matatu. Kaa chini, kaa chini. Misikiti haichezewi, haikujengwa kwa sababu ya kusimama watu wajinga mbele. Lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kusimamisha watu wajinga ili wawadanganye watu wengine. Haikujengwa hivyo misikiti. Misikiti imeasisiwa ilmu. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wametoka maulama, watu walioeneza dini, na mpaka sasa misikiti inatakiwa itoe ilmu, sio mahali pa kula kula na kufanya kadha. Watu hawasomi, watu wajinga, swala hawajui kadha. Watu wasifanye namna hiyo. Itumieni misikiti mliopewa dhamana, mna haki mwasimamie watu na kuwaelekeza dini yao. Hii si ajira kwamba kwa kuwa imamu atalipwa mwisho wa mwezi, apata nyumba ya kukaa, amepata kipikipiki, amepata kazi, amshamaliza kazi, kama mtajua wenyewe. Hapana, si hivyo. Hili ni jukumu kwamba wewe utawaswalisha watu kama alivyowaswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muadhini utaadhini kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwalimu atakayesomesha asomeshe watu kwa mfumo wa as-salaf, asisomeshe watu kwa kuwadanganya ukavutia kwako. Mwalimu kila kitu ni wewe, ukikosea wewe umekosea Uislamu. Kufanya kazi, waelekezwe watu dini ya Mola wao anawataka nini, Allah anawakataza nini, Mtume wao sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakataza nini. Hivyo ndo jambo la sawa sawa. Kwa hiyo mfumo wa salafi unazuia, unakata mzizi wa bid'a. Tayib, kwa hiyo unakuwa ni faisal na ndiyo haki, walaysa dunahu illa ad-dalalu washiqaqu, na haikuwa kinyume ya mfumo wa salafi na fahamu yao isipokuwa ni upotevu na upinzani. Qala ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi, basi wakiamini mfano wa mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, itakuwa wameongoka. Wa in tawallaw, na wakikengeuka, fa innama hum fi shiqaqin, basi wao wamo katika upinzani. Watu wanatakiwa wana imani kama imani waliokuwa nayo masahaba. Wa min ahammi alfawaidi, na miongoni mwa faida zilizo muhimu, istimalu hadha alfahmi fi radd ala alkhusum, kutumia ufahamu huu wa salafi katika kuwajibu, katika kuwarudi mahasimu. Ufahamu huu utumike. Qaul ibn Abbas radhiyallahu anhuma lil khawarij yawma an nadharahum, kama vile alifanya Ibn Abbas kwa makhawarij siku alipojadiliana nao, aliwaambia jitukum min indi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Nimewajilia nyinyi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaysa fikum minhum ahadun, na hakuna katika nyinyi miongoni mwao yeyote yule. Kwa hiyo kuonyesha kwamba nyinyi mpo katika upotevu, utumike ufahamu wa salaf katika kuwarudi watu wapotevu, kwamba huo upande wenu ile mnalolisema, tuambieni sahaba gani anaunga mkono jambo hilo, huo upande wenu ile mlilonalo tuambieni. Kwa hiyo akawasimamishia hoja kwa ufahamu wa salaf kwamba wa alaihim nazala alquran, na juu yao imeteremka Qur'ani, wa hum a'lamu bitawili, na wao wanajua zaidi tafsiri yake. Wa fi hadha al-athari fawaidu, na katika athari hii kuna katika athari hii faida nyingi. Minha, miongoni mwa faida hizo kwa athari hii ya Ibn Abbas, bayanu anna ahla albid'i, ubainifu wa kwamba watu wa bid'a laisa fihim ahadun min ashabi rasulillah, hakuna katika wao yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeunga mkono, ma anna usula jami'il firaqi, pamoja na kwamba misingi ya makundi yote kad dhaharat fi ahdihim, ilidhihiri katika zama zao, lakini hakuna mtu aliunga mkono ukhawariji, hakuna mtu aliyeunga mkono arrafdhi kwamba akawamshia katika masahaba, hakuna hivyo. Pamoja na kwamba kuna makundi, ile mizizi ya yale makundi mama yalizuka wakati ule, lakini hakuna aliyeunga mkono, kuonyesha kwamba upande wao hakuna sahaba yoyote aliyeunga mkono. Kwa hiyo wamefahamu ufahamu ambao si sahihi. Kadhalika anna kulla firqatin au taifa, kwamba kila kundi laisa fihim min ahadun min as-sahaba, ambalo hakuna ndani yake sahaba, fahum ala dalalatin jitama'u, kwa hakika watu hao wamekusanyika katika upotevu. Kadhalika katika faida tunayopata katika athari hiyo, anna linhiyaza ila janibi sahaba, kwamba kujiegemeza upande wa masahaba, ani madhhabahum, na kusudia madhehebu yao, kujiegemeza upande wa masahaba yani katika madhehebu yao, watamassuka bitariqatihim, na kushikamana na mwenendo wao, huwa ainul falahi, huko ndiyo kufaulu kwenyewe, wa asasu najati, na ndiyo msingi wa kuokoka. Kadhalika annahu yuhtaju ala kulli ahadin, usimamishiwa hoja kila mtu bima kana alayhi sahaba, kwa vile walivyokuwa masahaba, walaysa al-aksu, na si kinyume chake. Kila mtu atakayeleta jambo katika dini anasimamishiwa hoja namna walivyokuwa masahaba. Je, hilo lilofanya likijulikana? Je, atasimamishiwa hoja huko, si kinyume chake. Kadhalika anna sahaba a'lamu bitawil alquran, masahaba wanajua zaidi tafsiri ya Qur'ani. Warawa ad-Daraqutni rahimahullah bisanadihi, na amepokea al-Imam ad-Daraqutni kwa sanadi yake, ila Abbad ibn al-Awwam, mpaka kwa Abbad ibn al-Awwam rahimahullah ta'ala, qala, amesema Abbad, inna indana qauma. Abbad anasema hakika katika mji wetu kuna watu ambao min al-Mu'tazila, kuna watu katika Mu'tazila au Mu'tazila yunkiruna hadhihi al-ahadith. Abbad ibn al-Awwam walivyotembelewa katika mji wao kwamba Sharik alikwenda Sharik katika mji wao huyu Abbad ibn al-Awwam, kuna maneno hapo hayapo kwamba anasema jaana sharikun, alitujia sisi Sharik al-Qadhi, anasema nikamuuliza nikamwambia sisi katika huu mji wetu kuna watu Mu'tazila, anamwambia Sharik, yunkiruna hadhihi al-ahadith, wanazikataa hadithi hizi zinazosema inna Allah azza wa jalla, kwamba Allah aliyekuwa ameshinda na kutukuka, yanzilu ila samai dunya, anateremka mpaka kwenye mbingu ya dunia, wa inna ahla aljanna, na kwamba watu wa peponi, yarauna rabbahum, watamuona Mola wao. Anamwambia Sharik kwamba kuna watu hapa katika mji wetu wanapinga hayo. Sawa. Anasema fahaddathani sharikun, Shariki akanisimulia mimi binahwi min asharati ahadith, kama hadithi 10 hivi akanisimulia, fi hadha, kuhusu hili. Waqala, na akasema, amma nahnu, ama sisi, fa akhadhna dinana, tumeichukua dini yetu, an abna'i tabi'in, kutoka kwa watoto wa tabi'in, an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio waliotusimulia kwamba watu wa peponi watamuona Mola wao. Watoto wa tabiina wampokea kwa baba zao, wampokea kwa masahaba, na masahaba mpata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wampokea hivyo. Wujuhu yawma idhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, Ila rabbiha nadhira, wujuhun yawma idhin nadhiratun ila rabbiha nadhira. Ya kwanza kwa dhadi, ya pili kwa dha. Ila rabbiha nadhira, zikimtazama Mola wao. Hivyo ndio ilivyochukuliwa tafsiri. Aya katika Qur'ani inasema watapata wale waliofanya wema alhusna, pepo, wa ziyadatun, na ziada. Masahaba wakamuuliza Mola wao, pepo sawa, ziada nini? Anasema an-nadharu ila rabbi, kumtazama Mola wao ndio ziada. Hivyo ndio watu walivyopokea, zinasoma hivyo hivyo. Shariki akasema kwamba sisi tumpokee dini yetu kwa watoto wa tabiina, ndio kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahum amman akhadhu, je, hao wanaopinga hao wamechukua wapi dini yao? Maana sisi yetu ndio hii tumechukua kwa watoto wa tabiina na masahaba. Je, hao wanaokanusha wamechukua wapi? Kadhalika kaulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi munadharati al-wasitiyya, wakati anafanya munadhara katika aqidatul wasitiyya, alivyoandika aqidatul wasitiyya, kuna baadhi ya maulama walipinga, walikuwa wanaipinga kile kitabu. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema wa qultu marratin, na nilisema mimi mara nyingi tu, qad amhaltu kulla man khalafani, nilimpa muda kila anayenipinga mimi, fi shay'in minha, anayenipinga mimi kwa kitu chochote katika hayo niliyoandika katika aqidatul wasitiyya. Nilimpa muda kila anayenipinga kwa kitu chochote kilinyomo katika aqidatul wasitiyya, thalatha sinina, miaka mitatu, kwamba jamani, mimi nimeandika kitabu kama kinapingana na aqida ya salaf, na wapeni miaka mitatu, fuatilieni walivyokuwa. Je, yanapingana na yaliyo katika kitabu changu? Aliwapa hivyo. Anasema fa in jaa biharfin wahidin, biharfin wahidin, katika fa pana kasra moja, ki biharfin wahidin, sawa, atakayenijilia na neno moja tu, an ahadin, kutoka kwa yeyote yule, min alquruni thalatha, katika watu wa karne tatu as-salaf, yeyote atakayenijia na neno kutoka katika watu wa karne tatu bora, yukhalifu ma dhakartuhu, linapingana na kile nilichokitaja mimi kwenye kitabu changu, fa ana arji'u an dhalik, mimi nitarudi kuliacha hilo nililoandika. Manake mimi nitataraja, mimi nitaliondoa hilo, lakini nileteeni kutoka kwa salaf kwamba wanapingana na nilichoandika kwenye nini kitabu changu. Anasema hivyo. Sehemu nyingine akasema waqala aidan walam yastati almunazi'una, hawakuweza wale wapinzani, ma'tuli taftishihim, pamoja na urefu wa kutafiti kwao, kutubal baladi, vitabu vilivyopo katika mji ule, wametafiti, hawakuweza an yukhriju, kutoa ma yunaqidhu dhalika, kinachopingana na hilo, an ahadin min a'immati alislami, kutoka kwa yeyote katika maimamu wa Kiislamu, wa salafihi, na wale wahenga wao, hawakuweza kuleta chochote cha makosa. Haya aqidatul wasitiyya, kwa sababu Ibn Taymiyyah mara nyingine akifanya majadiliano mbele ya mtawala, huku amekaa upande wale na yeye yuko upande, na mtawala yupo amehudhuria, anajadiliana nao mjadala. Mara amefungwa kwa hili, limesemwa hili. Aliwahi kufungwa kwa sababu ya kusema tutalaka tatu, ukitoa mahali pamoja, ukitoa kwa pamoja ni moja. Na huo ndio msimamo. Utaona Qur'ani haiko iko hivyo, ukiona si ukitoa mahali pamoja ni moja tu. Kipindi cha Abu Bakari kiko hivyo, kipindi cha Umar. Baadaye Umar akasema watu wanacheza na talaka, ukitoa tatu tunahesabu tatu. Sasa kweli kuna watu walifanya kazi hivyo kwamba ukitoa talaka tatu ni tatu, zinahesabika tatu, na wewe unakuwa umpata dhambi. Lakini Qur'an inasema at-talaqu marratan. Sasa eda iko wapi? Bilisi akishaondoka, kama watu wanavyosema ashaondoka bilisi, mmebaki wenyewe, mtafanyaje? Na talaka hizi zishakuwa tatu. Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani ina nidhamu imeweka. Ile eda ile anakalia kwako mke miezi mitatu, alafu hiyo miezi mitatu unaleta kula na lala na yeye mwenyewe jipamba na ukomo, na wewe humtaki, wewe humtaki kweli mtu miezi mitatu akaa hivyo ukamwacha. Kwanza vijana wa sasa wengi wanashinda kwa sababu wanaona watoto wa gharama na mtu asimtaka. Lakini Uislamu unaambia utoe. Vile vile nyama ukinunua, nunua Ijumaa biriani vile vile, lakini uwe talaka. Waonaje hilo? Alafu miezi mitatu huyo humtaki kweli. Hiyo huo ndio Uislamu umekuwa hivyo.
Lakini kwamba eti mkimalizana tu asubuhi hapa sasa hivi saa 1 hii chai haijaisha vizuri, mmeshagombana tatu kwenu, abeba nguo anakwenda, mke anaachwa hivyo. Labda ndoa ya muta ya mashia, sababu haina eda, lakini mke haachwi hivyo, akafungwa Ibn Taymiyyah kwa mambo kama hayo pia, sababu miji ilivyokuwa na makadhi na hali zilivyokuwa. Sasa kwa kuwa hii miji pia ina makadhi na nini, haya tunazungumza kwenye vikao vya kielimu, si kwa mimi ninatoa fatwa katika mji huu, nazungumzia hali ilivyo, lakini jambo hilo lina mahali pake, hasa katika nchi kama hizi wapo watu wanaosimamia jambo hilo. Kwa hiyo wao wataliangalia kauli wanaoipa nguvu watakayoitumia ndio itakayotumika katika mji. Mimi ninazungumzia katika vikao vya kiilmu ilivyo, lakini ikifika sehemu mahali pake mtaenda kwa kadhi, atawaambia cha kufanya nini. Almuhimu kwamba kuna mjadala mmoja alifanya wa masufi, wale masufi wakasema wana makarama, wakawa wanajichoma moto alafu hawaungui. Ibn Taymiyyah akasema hawa hawana karama. Akamwambia mtawala, naomba yaletwe maji waoge hapa, alafu wachome tena, tafute moto wachome kama hawakuungua. Kumbe kuna mafuta fulani wanajipaka, alafu wakichoma ule moto huwa hawaungui, alafu wanaita nini? Karama. Kama watu wengi wa kisasa, mtu ana mambo ya uchawi anaita karama, kwamba akinyoosha kidole hivi kesho huamki, ana makarama. Sasa karama hizo si utaua watu wote, maana vidole hivyo utanyoosha, maana katoka akinyoosha kidole chako. Hakuna kitu kama hicho. Watu wanafanya ushirikina, lakini wamegeuza, wanaita kwamba mtu alikuwa na makarama. Mimma sabaqa, kwa yale yaliyotangulia, alimna, tumefahamu, anna salafa salih, kwamba watu wema waliotangulia, humu sahaba, ni masahaba, ajmauna, wote. Falwajibu ittiba'uhum, wajibu kuwafuata wao, wafahamu dini ala manhajihim, na kuifahamu dini juu ya mwenendo wao, liannahum khairu hadhihi al-umma, sababu wao ndio watu bora katika umma huu, wa a'lamuha, na ndio watambuzi wao, bilqur'ani, kwa Qur'ani, kwa kuijua Qur'ani, wa sunna, wa lisani al-arabi, na lugha ya Kiarabu. Wa mustalahu salafi, na neno salaf, yutlaqu ala man hafadha, huitwa kila yule ambaye amehifadhi, ala salamati al-aqida, juu ya aqida, itikadi iliyo salama. Kila mtu ambaye ana aqida iliyosalimika anaitwa katika jina hilo, wal manhaji, na mwenendo wake, ala ma kana alayhi rasulullah, kwa vile walivyokuwa juu yake masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, na masahaba wake, kabla al-ikhtilafi, kabla ya kutokea mifarakano, waliftiraqi, na kabla ya kutokea ikhtilafu, kugombana, na waliftiraqi, na mifarakano. Wa amma salafiyya, ama usalafi, fahiya nisbatun ila salaf, ni kujinasibisha kwa as-salaf. Mtu kuna as-salaf ni wale waliotangulia, ama wewe ni salafiyun, unajinasibisha na as-salafiyya ni ule usalafi. Sisi ukisema tupo katika mwenendo wa salaf na tunajinasibisha yale, tunataka ule Uislamu wetu ufanane na wale waliopita, waliotangulia katika umma huu, ndio maana yake. Wa huwa intisabu mahmudun, na huko ni kujinasibisha kwenye kuhimidiwa na kusema vizuri, ila manhajin sadidin, kwenye manhaji iliyonyooka sawa sawa, walaysa ibtidaa madhhabin jadidin, na wala si kuzua madhehebu mpya. Wala ukisema hivyo mtu hujazusha madhehebu mpya. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah, la aiba, wala si aibu, ala man adhhara madhhab as-salafi, juu ya yule ambaye ameyadhihirisha madhehebu ya salafi, wantasaba ilayhi, na akajinasibisha nayo, wa'taza ilayhi, na akajifakharisha nayo, bal yajibu qabulu dhalika minhu, bali ni wajibu kumkubalia hilo, bilittifaqi, kwa makubaliano ya maulama wote, kwamba mtu ambaye atadhihirisha madhehebu ya salafi ni wajibu kumkubalia. Fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan, kwa sababu madhehebu ya salafi hayawi isipokuwa ni haki. Falwajibu ala kulli muslimin, wajibu juu ya kila muislamu, an yantasiba ila salafi salih, kujinasibisha na manhaji ya as-sahaba wema waliotangulia, wayafahama alkitaba was sunna, na kuielewa Qur'an na sunna, bifahmihim, kama walivyofahamu wao, wala yukhalifa manhajahum, wala asikhalifu manhaji yao na njia yao, fil itiqadi, katika itikadi, wal ibadati, Na katika ibada, wasuluki, na katika tabia pia, wal akhlaq, katika mwenendo, wasuluki mwenendo, wal akhlaqi, na katika tabia. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kwa mpaka hapo itakuwa tumekamilisha risala yetu hii, na pia itakuwa tumefika ukingoni mwa mihadhara yetu hii insha Allah, ambayo tulianza siku ya Jumaa tukafanya muhadhara, na Jumamosi tukaanza daura mpaka leo. Si siku chache na si siku nyingi pia. Muhimu kumuomba Allah kile tulichokizungumza cha haki na cha kweli, Allah atie baraka na kabuli kwetu sisi wazungumzaji, kadhalika ndugu zetu wanaotusikiliza, na Allah ajalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Lakini pia watu jitathmini katika maisha yetu sisi na familia zetu, yale tunayoyajua katika dini na yale tusiyoyajua katika dini, na kufungua ukurasa mpya kwamba tufanyeje, tusome Uislamu sahihi, tujifunze. Kadhalika kuna majukumu ya watoto wetu wako nyuma yetu katika vizazi vyetu, na wao wataufahamu vipi Uislamu wa sawa, na zama mnazijua namna zilivyo, na mabalaa ni mengi na makundi ni mengi mapotofu. Kadhalika kuitetea na watu kuhimizana kufuata Uislamu kama waliokuwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kuachana na njia za bid'a na makundi mapotofu na da'wa za dhalala. Zitalinda watu imani zetu na dini yetu, lakini pia zitalinda watu miili yetu pia na mali zetu. Na mambo mengine watu wafanye subira katika mambo ya kilimwengu. Dunia ina mambo mengi, watu wawe na subira katika huu ulimwengu, muda wa kuwa wanajua kuna wakati watu tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wakati utafika sote sisi hakuna hata mmoja atakayekuwepo. Sote tunazungumza, utafika wakati hakuna hata mmoja, tumesharudi kwa Mola wetu. Kwa hiyo mambo mengine watu wafanye subira. Katika dunia hupati mambo yote yakatosheleza. Pepo ndo ambayo imekamilika, lakini dunia haupati mambo yote yakatosheleza, mapungufu yatakuwepo, na Allah anaanza kuonja kwenye mitihani, kwenye mambo mbalimbali, kwenye watoto, kwenye mali yako wewe mwenyewe, afya yako, kwenye shughuli zako mbalimbali. Lakini lau kama mtu hataujua Uislamu sahihi, atashindwa pia namna ya kumdhania Mola wake wakati wa matatizo, atashindwa kumdhania. Na watu wasiokuwa na dini, mtu anaamua ajiue, anasema bora akapumzike, anasema hivyo. Yani ampata habari kwamba akifa huko kuna kupumzika. Yeye alipopata habari hizo akaona bora aondoke akapumzike, na ameenda kukutana na Mola wake azza wa jalla. Lakini kuifahamu dini sahihi kunakupa akili pia mtu ya kuchanganua mambo, lakini pia na kujua ulimwengu leo na kesho, ulivyokuwa jana sivyo utakavyokuwa kesho, utakavyokuwa kadha, unaujua huu ulimwengu. Lakini dini ikikupotea, taswira pia ya dunia itakupotea, taswira ya dunia pia itakupotea. Lakini dini ukiijua na ukiwa katika mfumo wa sawa, ibada zako, maneno yako, menendo yako, hata uwe na mali utajua namna ya kuitumia pia ikishakuwa umeruzukiwa dini sahihi. Tunafahamiana? Na kama nilivyotangulia kusema, baadhi ya watu wanadhani ukizungumza hivi kwamba wanazungumza kwamba hawa bwana hawataki dunia kabisa. Sasa ndio tushakuwepo, tusitaki vipi? Tafanyaje? Kwani ili tuitake tufanye nini? Na ili tuitake tufanyeje? Watu hawajakatazwa kusoma, mtu asome. Madaktari tunahitajia mainjinia. Au naambia watu wa salafi watu wote hawataki? Na watu wengine wasema hivyo. Unaweza ukaenda ukasema anyishi ndo wale mzee taka watu madaktari.
Sasa hawa wake zetu watazalishwa na nani? Kwani kabla hii salafia wakizalishwa na nani? Yani sasa hayo ni maneno kama mnaamua sasa lakini namna ya kumsaidia mtu si hivyo. Kuna watu wamezungumza hivyo. Yani kuna watu wameamua waseme neno hilo. Kuna watu makusudi wameamua waseme neno. Lakini sisi Waislamu wasomi wako wengi katika fani mbalimbali. Hata humu nyinyi mupo pia mlosoma. Sasa ndio nyinyi pia. Kwa hiyo ukikubali manhaji ya salafi, elimu yako ifutika hapo hapo, ujuzi wako wote ufutika hapo hapo. Kama hesabu hujui tena, kama engineer hujui kutengeneza, ndio hivyo. Mtihani tulionao ni hawa wasomi wetu. Je, wana sehemu gani ya kufahamu dini yao? Wanaelewa sio? Na kwa sababu huyu leo ambaye asiyefahamu dini, huyu ndo atakayekula rushwa. Sawa? Na huyu ndo atakayetapeli. Na huyu ndo mali ya serikali atakayesema yake, sema unajua cha serikali cha wote. Sasa wote mbona mimi sikupata? Na hiyo lugha sahihi. Kwa hiyo ataijenga nyumba kwa hela ya kuiba ofisini, atanunua gari kwa pesa ya wizi. Hilo ndo ambalo sisi tutapingana na hilo. Tusipate watu wa namna hiyo. Lakini mjaribu serikali iajiri masalafi tuone kama wataibiwa. Lakini sasa tutashindwa kukaa, manake wale wezi watu hawatokubali pia. Na ndio maana mtu anaweza kukwambia wewe huku huwezi huku. Kazi ya huku huwezi. Wewe ulivyokuwa na dini dini hivyo. Huku huwezi. Haya, unaona sasa ye Muislamu hija amekwenda sijida nayo, anakuambia wewe eti hutoweza kufanya naye kazi yeye kwa sababu nini? Wewe una dini dini. Hilo ndio ambalo sasa tutapingana. Kama usomaji wenyewe ni huo, soma wewe. Kwa sababu utaacha jukumu kwa familia yako. Na hiyo dhulma haijafutika kwamba ukiibia sasa serikali hakuna neno. Hapana, watu wasione, watu waadilifu. Kama Allah mtu amekuruzuku utaalamu na sehemu fulani umepata nafasi fulani, saidia Waislamu wenzio, miji yako mtu, watu wako. Kuwa na nidhamu katika matumizi yako pesa. Angalia vijana leo ukitembea namna walivyo. Lakini hawa wangekuwa wamejua dini, wakasoma hayo masomo wakiwa wanaijua dini yao, wanaswali swala tano, wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa ni watendaji bora kesho hawa, katika hivyo vitengo watavyowekwa, katika hayo maofisi watakayowekwa, watajua hii rasilimali ya nchi yetu, watajua hii haki ya mtu. Lakini wasipojua watavuruga. Wasipojua watafanya nini? Watavuruga. Kwa hiyo si watu hawajakatazwa hilo, lakini ikiwa jambo limechanganyika na masala kumkosea Allah, kuna haramu ndani yake, hilo haikatazwi na salafia tu, bali Uislamu. Na kama itakuwa linakatazwa, basi ule usalafi ndio Uislamu wenyewe. Sasa hilo itakuwa halikubaliki, sheria haikubaliani na hilo kwamba mtu afanye jambo la maasi, kwa sababu hata kumtii kiumbe katika maasi ya mtu haifai. Hiyo ndio dini inavyozungumza, lakini si kwa maana yake ukisema hivyo kwamba tusema basi mtoto ataki kusoma shule, asome shule, isipokuwa yawe kuna maadili ya dini, ndio tunachosema. Lakini pia jambo lingine, huyu mwanao anayejua Kiingereza huyu, Qur'ani anajua? Na kuswali anajua? Hana muda wa kwenda chuoni kwa sababu kule wanachelewa kutolewa. Ndio tunapogombana sasa kwamba awe na muda, muda afanye nini? Awe nao. Hizo shule za Kiislamu hizi, mbona mtu anasoma miaka 7 akimaliza tajuzuu amma hajui? Inakuwaje shule hiyo? Hapo tutaposhangazwa sisi. Shule ya Kiislamu amemaliza geography, majibu akijaza, anajua sayansi, anajua tena mtaalamu, ana kipaji. Hii juzu amma inakosa vipaji kwa nini? Watu wa vipaji wakosekana?
Sasa kule ikiwa amefeli, kazi yake kupiga walimu, mara alivunja kioo cha gari ya mwalimu mkuu, ndio unaletwa wewe chuoni, basi huyu asikii kule, yani wewe kama vile unakuja wanaletewa umfanyie ruqya. Huyu asikii, gari ya mwalimu mkuu pia alivunja, hata jela ya watoto pia alipelekwa, hana adabu. Bora akae hapa chuoni, huyu sasa atakufaa, hanifai. Hanifai. Huyu bora umpeleke dukani kwako atafaa, lakini hapa hatofaa. Sasa tusijalie kwamba mtu mpaka afeli huko, ashafanya matukio huko ndio amleta. Dini pia inataka watu wenye akili kuliko mnavyodhania. Hesabu za mirathi katika Uislamu hazikosei, hakibaki kitu. Imekaa hivyo hivyo hesabu hiyo, hakuna mtu anayejua kuliko Uislamu ulivyoweka nidhamu hiyo. Hakibaki kitu. Watu wakigaiwa huwa hakibaki kitu. Ndio Uislamu ulivyo hesabu zake. Sasa watu wanaovunja vioo vya magari watajua hesabu hizo. Wakuzeni watoto na fanyeni wakfu. Wallahi kuna watu za watoto wao wakfu kwa ajili ya dini, atumikie Uislamu. Waonaje ukamlea we una uwezo, mali unazo, una watoto 6 7, chagua basi hao wengine wasome dini. Pia kama una hela jenga msikiti na mwanao awe sheikh katika msikiti, mnunulie vitabu, asomeshe. Je, kesho akisoma dini akawa anaweza kuwaswalisha watu, anaweza kuwahutubia watu, anafanya muhadhara, anatoa fatwa, na wewe uko baba umefanya jambo lile, halikupendezi? Na anakuelekeza mzee wangu, hiki tufanye hivi, chagueni basi hata mtoto mmoja kwenye familia wahami hii dini. Si hivyo sasa atapata nafasi ya kwenda kusoma, alafu huko atakutana na mambo mengine na hakuna kitu kilichotangulia kwenye itikadi yake ya dini. Ulimpeleka akasome sayansi, akirudi hapa ameritadi. Anakuambia baba, mimi naona kwamba kwani Mungu asai nani? Ndio safari yote ulioendea ungekuja na jawabu hili. Mungu ni nani? Kwani adhabu hii ya kaburi, mbona mtu tukimfukua tunamkuta vile vile? Ndio tutapata watu wa namna hiyo sasa. Tutapata watu wa namna hiyo. Sasa kwani watu wakifanya madhambi, huu moto si umeomba watu pia huu baba? Ndio nataka alafu nikikubalia useme nini? Kwa maana wewe umo. Hata pepo umeumbiwa watu. Yaani utapata watu wa hayara, wamedangana, wametupi akili, wametafakari kwa akili yake mtu vile alivyosoma yeye, ametafakari akaona kwamba Mungu hakuna bwana. Haiwezekani. Mungu hakuna, watu wanadhulumiwa hivi vya fule ni dhulumu wanaishi. Mungu hakuna. Maana kuna watu husema tafakari akapata jawabu hilo. Tutapata watu wa namna hiyo, na miji itakosa wasomi, na watu wengi watakuwa wajinga, na dhulma itaenea, na maasi yataenea. Huyu leo mwanao wewe uko hai, huwezi kuuza ardhi yako hii, yeye atakuja ataiuza, patajengwa baa pale. Wewe mwenyewe ukubali, hata upewe milioni ngapi hutaki kabisa. Utakula muhogo wako na dagaa, lakini ubaki hivyo hivyo kwa sababu ya dini. Lakini mwanao anasubiri uondoke apate ile hela, wewe ndio unamchelewesha. Anaona kwa baba yangu anitembea na utajiri wangu huyo. Mwisho ukichelewa sana atakuua. Na haya yanatokea katika miji ya Kiislamu, watu wanafanya hivyo. Ili kuhami jambo hilo, turudini katika mfumo wa sawa, sisi wenyewe na watoto wetu, watu wafanye shughuli zao, lakini la tansa nasibaka min ad-dunya wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Akatazi mtu kutafuta usafiri, nyumba nzuri, akaoa mke anayetaka, akapata watoto, akafanya kadha, akaishi vizuri, akala vizuri, yote hapo haimaanishi kwamba ukifanya hivyo ukhalifu dini yako. Nafahamiana sio? Na hayo ndio maneno ambayo nimetaka nihitimishie mazungumzo yangu.
Nilimuomba hapa al-akhi Abu Daudi azungumze kama dakika mbili tatu, wakati umekwenda, lakini atie neno hata dakika mbili tatu tu la kuhimiza na kuombeni. Mazali yuko tuko pamoja na tunafunga ile jambo letu, na tulipoanza tulizungumza hapa sote, hata dakika mbili tatu imamu tutakuomba bwana hilo kidogo azungumze kutilia mkazo tu jambo hili kama nasaha, kwa kuwa tupo tumemaliza, na Allah subhanahu wa ta'ala walipe khairi wale viongozi wa msikiti huu na kadhalika, watu wamefanya subra kukaa kusikiliza. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atie taufiki katika haya na aweke baraka katika ilmu zetu na umri wetu na vizazi vyetu na mali zetu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na wale waliotangulia katika ndugu zetu, na atukutanishe siku ya kiyama na watu wema, na atukutanishe na nabiyin wasiddiqin washuhada wasalihin. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Kwa hakika nahmadullaha jalla wa ala ala khitami hadhihi ad-dawrati al-mubaraka insha Allah jalla wa ala. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhitimisha na kukamilisha semina hii ambayo tunatarajia iwe ni yenye kubarikiwa insha Allah jalla wa ala. Nasihati li nafsi wal ikhwani as-sami'in, nasaha zangu kwa nafsi yangu na kwa ndugu zangu mnaonisikiliza. Kwanza kabisa, natawaswa bitaqwallahi azza wa jal, tunahusiana kumcha Allah azza wa jal, kwa sababu hiyo ndio sababu ya alfauzu fi dunya wal akhirah, ndio sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhirah. Lakini pia tunahusiana biljiddi walijtihadi fi talabi alilmi shar'i, tunahusiana kuwa na juhudi kubwa katika kuitafuta hii ilmu ya kisheria, ilmu kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, elimu ya kitabu cha Allah, elimu ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Jambo hili ni jambo muhimu na ni jambo la wajibu kama tulivyosema mwanzo mwanzo kabisa wa daura hii. Na walillahi alhamdu, sami'na ba'd al-usul lihadhihi ad-da'wati al-mubaraka, tumesikia baadhi ya misingi ya da'wa hii mubaraka, ad-da'watu salafiyya, kiasi ya kwamba kwa wale waliohudhuria mwanzo mpaka mwisho huu watakuwa wamechukua sehemu kubwa sana ya maarifa ya kuifahamu hii da'wa, ad-da'watu salafiyya al-mubaraka. Kwa tunatarajia ya kwamba waliohudhuria watakuwa ni mfano mwema kwa wale ambao hawajahudhuria hapa. Liyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaiba kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule aliyehudhuria amfikishie yule ambaye hajahudhuria sehemu hii. Lakini pia katika mambo makubwa ya kuhusiana katika kumalizia daura hii ni kwamba Katika mambo ya msingi, sisi hapa tumesoma ilmu, na ilmu ina watu wake ambao ni mashaikh na ulama. Kwa hiyo mambo ya ilmu yanatakiwa yaachwe kwa wenye ilmu. Hii ni nukta ya msingi kabisa ambayo tunataka tumalizie daura hii kwayo. Mambo ya ilmu waachiwe wenye ilmu. Ama talibul ilmi ambaye bado ni mubtadi, kuyaingia mambo ambayo yamemzidi umri, akawa anayazungumza, anayaeneza katika jamii, jambo hili si jambo zuri na sio katika tabia njema. Maadamu wewe haujawa na maarifa ya kutosha katika jambo fulani, basi inatakikana uwaachie wenye maarifa ya kutosha katika jambo hilo walizungumze na waifahamishe jamii jambo hilo. Lakini katika matatizo makubwa ambayo yapo katika jamii zetu, wale watu ambao lam yashtaghilu bitalab, hawajajishughulisha na kutafuta ilmu, bali baadhi yao akhadhu shay'an, wamechukua sehemu kidogo tu ya ilmu ya dini, lakini umri wao sehemu kubwa talabu dunya washtaghalu bi ilmi dunya, sehemu ya umri wao mkubwa wameitumia kutafuta ilmu ya dunia na maarifa ya mambo ya kidunia, lakini wanataka kuitumia ilmu ile na misingi yake katika jambo la ilmu ya dini, jambo ambalo ni baya kabisa. Yaani sawa na mtu ambaye amesomea ilmu ya uhandisi, alafu akaja mtu ambaye hana ilmu hiyo ya uhandisi, amesoma darasa la 7 au ameshia form 4, hajafikia level hiyo, akawa anataka kuzungumza kuhusiana na ujenzi wa madaraja, ujenzi wa barabara. Bila shaka ma yufsiduhu akthar mimma yuslih. Mtu wa sampuli hii, ile sehemu atakayoiharibu ni kubwa zaidi kuliko sehemu atakayoitengeneza. Kwa hivyo hivyo katika jambo la dini, utruku umura dini li ahli alilmi wa mashaikh. Hivyo hivyo jambo la dini, mambo ya dini, watu wanatakiwa wayaache kwa maulama, wawaachie mashaikh ambao wana maarifa na wana khibra na mambo hayo. Na hiyo ndo adabu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameielekeza, na ndiyo adabu ambayo Allah Jalla wa Ala ameielekeza kama alivyosema, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ameweka adabu hapa kwamba linapowajia jambo linalohusiana na khaufu, linalohusiana na amani au khaufu, basi wao moja kwa moja haraka haraka adha'u bih, wanalieneza na kulitawanya jambo hilo. Lakini walau radduhu ila rasul, lau wangelirejesha jambo hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila ulil amri minhum, yani ulama, na lau wangelirejesha kwa wenye ilmu miongoni mwao, kabla ya kulitawanya na kulieneza na kulizagaza, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangelifahamu jambo hilo na kulitolea hukumu ya sawa jambo hilo wale wenye kuchimbua mambo katika vyanzo vyake, katika dalili zake, ambao watu hao ni ahlul ilmi wal fiqh fi din. Kwa hiyo mambo yanatakiwa yaachwe kwa wenye ilmu. Ama ashabab almutahammisun, vijana wenye hamasa kuyaingia mambo na wakayazungumza na wakayatawanya bila ya khibra, bila ya kutazama maslahi na mafsad, bila shaka jambo hili si katika adabu ya talabul ilmi, wala si katika adabu ya tulabul ilmi ash-shar'i.
Hasa hasa sisi ambao tunaojinasibisha na manhaji hii mubarak, na tunapoyasema haya hatumaanishi ya kwamba watu wawe muqallidun, hatuna maana hiyo, bali tuna maana ya kwamba watu wawe na adabu hii katika mambo. Kuna mifano mingi sana ya kuyataja. Kuna watu walikurupuka katika mambo wakayazagaza katika jamii, mwisho wa siku wakaharibu zaidi. Lakini lau wangeacha kwa adduat wal mashaikh dhawil khibra, bila shaka mambo yangekuwa katika hali ya usawa zaidi kuliko wale ambao walioyaingilia bila ya taamul, mazingatio na tadabbur. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nimeonelea niwakumbushe jambo hili na kuikumbusha nafsi yangu. Wa ila huna fa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.